Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambao unakuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kutusapoti ama kuisapoti Mangala TV, kwa maana hii ni channel pekee ya kimichezo inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa masaa 24. Dondosha komenti yako hapo chini, niambie unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata kwa nchi gani? Basi jambo linakuwa zuri kabisa. Kwingineko basi ndani ya Young African, mabingwa wa kihistoria, timu ambayo inazidi fanya vizuri kweli kweli, timu ambayo imezidi jiimarisha. Hii leo Young African rasmi wakimpokea mchezaji hatari kabisa, raia wa kigeni. Hapa namzungumzia Clatous Chama Magoli, mwamba wa Lusaka. Mchezaji huyu ambaye amepokelewa na mitaa ya Jangwani, akitembezwa mpaka Msimbazi na wana Dar es Salaam Da Young African, kwa maana Da Young African rasmi wamemchukua kutoka kwa Simba Sports Club. Hilo ni vibe la Da Young African kama unavyoliona likiwa na Fiston Kalala Mayele, mchezaji nambari 1 mwenye ubora nchini Tanzania. Huyo ndiyo mchezaji pekee ambaye Da Young African wamemvuna kutoka katika klabu ya Simba. Kwangu mimi nasema kabisa Da Young African wamepiga hatua ama wamepiga hatua kubwa ama lile buti kubwa kwelikweli kabisa la kumng'oa mchezaji huyu hatari kabisa wa kigeni Clatous Chama. Hongera kwa Da Young African kwa kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Asante.